Somo la pili la leo ambayo kwenye mtiririko wetu ni somo la sita, na somo hili linaungana na somo lililopita ambalo lilikuwa ni tatizo la dhambi. Sasa somo hili linalofuata linasema repentance, toba. Naomba tuombe. Bwana Yesu, naomba baraka yako katika somo hili ambalo tunaenda kujifunza, ambalo ni kuhusu toba, repentance. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa baraka kufanya uelewa mzuri zaidi ambao utakuwa faida kwa ajili ya kila mmoja na kwa wengine wote watakaosikiliza mafundisho haya, katika mamlaka ya jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Hallelujah. Toba, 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 toba. Siku hizi neno linatumiwa mara kwa mara hata kwenye slogan za mtaani. Tunasema, hey, toba. Eh? So, sasa tutaenda kuangalia maana ya hili neno hasa. Nini maana ya hili, nini maana ya toba? What's the meaning of repentance? Kwa nini toba ni ya lazima kwa ajili ya kupata wokovu? Kwa nini katika makanisa yetu ya leo mahubiri ya toba yamepungua kuliko mahubiri ya mafanikio, success? Ha? Lakini mafundisho bila toba hakuna wokovu. Bila toba hamna wokovu. Lazima kanisa mara kwa mara lipige tarumbeta kwa ajili ya kuwasaidia watu watubu, kwa sababu up and down zinatokea na wageni wanakuja. Lazima tuwaongoze kwenye kuiona dhambi yao ili waweze kutubu. Bila toba hakuna wokovu. Sasa mahali ambapo kuna balance teaching, lazima mafundisho ya toba yawepo. One of my friend pastor alikaribishwa kwenda kuhubiri kwenye kanisa fulani. One of the famous church in this city. Akaenda, ujumbe wake alikuwa ameandaa ujumbe wa toba, akapiga injili, kaitisha toba ya nguvu kabisa, watu wakalia na machozi, watu wakaja mbele, wengine wakatubu. Lakini walipoenda ofisini, mchungaji mwenye kanisa akamwambia, umeniudhi sana leo, badala ya kuwainua watu na waletea mafundisho ya tubu tubu tubu, sikuiti tena. Ile mchungaji akamwambia, na usiniite, kwa sababu mimi kama nikija hapa nitakuja na ujumbe ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni alama ambayo inaonyesha kwamba kuna mahali ambapo makanisa yameji localize kuongea utabarikiwa, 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 utaenda Marekani, utapanda ndege, gari yako iko njiani. Acha kutembea kwa mguu, discovery yako iko njiani. That's not the gospel of Jesus Christ. Kwa hiyo mafundisho ya toba ni ya msingi katika Injili. Bwana asifiwe sana. Ni ya msingi katika Injili. Yesu aliongea mafundisho ya toba Yohana Mbatizaji alihubiri juu ya toba ili watu wampokee Yesu atakayekuja baada yake. Okay, sasa twende tuangalie maana ya toba. Nisaidie kufungua katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 28 na 29. Mathayo 21. Tusome.
Mathayo 21 mstari wa 28. Lakini mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Naye akajibu akasema, siendi. Lakini baadaye akatubu akaenda.
Wow. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa tunaona akasema siendi, alafu baadaye akafanyaje? Akatubu akaenda. Sasa kwa hiyo repentance maana yake nini? It means a change of mind. Ni kugaili na kurudi au kwenda kule ambako ulikuwa uende, ambako ulisema huendi. Toba maana yake ni badiliko la nia. Ni badiliko la nia. Repentance means change our mind and our ways. Kubadilisha nia zetu na njia zetu ndiyo toba. Ha? Nilikuwa naenda hivi nikageuza njia nikarudi. Ile kugeuka na kwenda the opposite ni ina describe maana ya toba. Luka 19, 15 mstari wa 17 na 18. Luka 15 mstari wa 17 na 18. Luka.
Luka 15:17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mtu mwingine anagaili. Alivyoondoka huyu mwana mpotevu, aliondoka akisema nipe ulisi wangu, nipe hela zangu, nipe, nipe, nipe. Akaenda akatapanya, na zilipoisha akaanza kupata tabu, akapitia kipindi kigumu. Neno la Mungu linasema kwamba akawa anakula na nguruwe. Do you know how the pigs eat? Just think, if you are the father, your son is eating those things. Hata kama alikuwa amekuumiza kiasi gani, you will cry. You will cry. Sasa hapo anasema kwamba alipozingatia moyoni mwake, hivi nateseka hivi kwa nini? Nyumbani mwa baba yangu wale wafanyakazi tu wako poa. Wale wafanyakazi, wale vibarua, hata watumwa wa baba wanakula wanashiba. Mimi because of my rebellious, I'm suffering here. No way. I'll go back to my father. Manake nitageuka, nitaenda kwa baba, nitamwambia sistahili ile status yangu, sistahili tena. But just allow me to be one of your servants. That was total deep repentance. Yule kijana alikuwa ameamua kwamba yani, baba wewe fungua lango tu, uniruhusu nikae ndani ya geti lako tu. Haya mengine, yani huko nikotoka choka mbaya. Eh? It's better to be inside the gate of heaven than to be at the center of the gate of hell. Eh? Ndani ya lango la mbinguni, yeah, hata wafanyakazi wanaofagia pale kwenye mlango wana heri. Eh? Wana heri. Sasa yani ndio hiyo kijana alivyo analyze.
No, nitarudi niombe rehema tu, aniruhusu nikae tu ndani ya geti. Najua wale watoto wana favor zao. Sasa mimi ile nilishapoteza, ile sistahili tena. Toto, kwa hiyo toba ni kugeuka. Kugeuka. Ha? Kubadilisha nia. No way. Nilikimbia kwa baba, hapana, narudi nitamwambia baba naomba nisamehe, baba naomba nihurumie. I am your son. Just allow me to be inside your tent. Hiyo ni maana ya nini? Maana ya toba part maana ya toba sehemu ya kwanza. Twende maana ya toba sehemu ya pili. Zaburi 38 mstari wa 18. Zaburi 38 mstari wa 18. Tusomee.
Inasema, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu.
Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nani umewahi kuona kibaka ameiba simu alafu akakimbia kidogo vile akakamatwa, akaanza kupigwa, alafu akaanza kupiga kelele anasema nisamee? Nishawahi kuona kitu kama hicho? Au umewahi kusikia? Hujaibiwa simu eh? Eh? Umeshaona? Okay, sasa swali ni kwamba yule mtu akisema nisameheni jamani, je, ile ni toba ya kweli au ni kwa sababu amekamatwa? Asingekamatwa angetubu? Yeah. Sasa hapo ninachokuambia kwamba kuna toba ina stages. Sasa huyu anatubu kwa sababu amekamatwa. Asingekamatwa asingetubu. Huyu, ili kuelewa hii toba ni ya kweli, tunahitaji kuona second level ya toba yake. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuona another level ya toba yake. Kwa imani hatuikatai hiyo, lakini tunataka kuona hatua nyingine. Ndio maana mtu anapotubu mkubalie, amini kwamba ametubu, lakini tunataka kuona hatua ya pili ya toba yake. Twende katika Luka 18 mstari wa 13. Luka 18 mstari wa 13.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa 10, you really laugh. Kwa sababu huyu mtoza ushuru alikuwa na Farisayo. Farisayo amesimama, wote wanaomba. Farisayo anaomba, E Mungu, mimi ni Farisayo, nafunga mara mbili kwa wiki, nagawa mali zangu nusu kwa maskini, na mimi wala sio kama huyu mtoza ushuru. Lakini mtoza ushuru, ha? Okay, huyu amesema kwa mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka zangu na mapato yangu yote. Yaani kwenye rekodi za tithe excellent. Chu. Ile sehemu ya pili hebu tuletee. Ile ya juu, tuletee mstari wa juu kidogo. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Hebu tusomee mwenyewe hapo.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi,
Maana wewe unawekaeka na madoide inakubali sana.
akisoma hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Nah, that's a prayer of a Pharisee. Nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, mimi si nyang'anyi, wadhalimu, mimi siko, yani kwenye waziri hayupo. Ha? Wala mimi sio kama huyu mtoza ushuru.
Lakini mtoza ushuru alivyosimama, hebu weka ile maombi ya mtoza ushuru uone. 13. Somea.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Yani anajisikia yani sistahili hata kuinua macho yangu mbinguni, sistahili. Endelea.
bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Bwana asifiwe. Hii toba ya mtoza ushuru ni second level, tofauti na yule kibaka aliyekamatwa alafu akapiga kelele nisameheni. Kwa nini? Kwa sababu huyu toba yake ameitubu kwa Mungu. E Mungu unirehemu. Yule ametubu kwa wanaompiga, nisameheni. Toba ni kukubali dhambi zako mbele za Mungu. Hii ni second level of repentance. First level, okay, to say I'm sorry for my sin. Ha? Sasa kwa hiyo kibaka tunahitaji naye afike second level, atubu dhambi yake kwa Mungu. Alafu twende level inayofuatwa. Isaya 55 mstari wa 7.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hatua nyingine ya toba ambayo inaelekea kwenye matunda ni kuziacha dhambi za, to turn, to put away his sin. Kuziweka dhambi pembeni, mbali. Mtu mbaya na iache njia yake mbaya. Quit away from your ways of sin. Hiyo dhambi ambayo imekuwa imekuzinga iweke pembeni, amua kuiweka pembeni. Ha? Umesikitika, sawa. Sasa you go to another level. Put away that sin. Iache hiyo dhambi. Acha kuenenda mahali ambapo hiyo dhambi inakunasa. That's a level of repentance ambayo yani inaelekea kwenye ushindi. Na sehemu ya mwisho ya toba ambayo inakamilisha matokeo, Matendo 26 mstari wa 18. Matendo 26 mstari wa 18.
Nayo inasema, wafumbue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Ni kumgeukia Mungu. Ha? Hapo juu tulisema dhambi ni kuitubu kwa Mungu. Ya kwanza kabisa ni kusikitika. Kama kibaka alivyosikitika, alisikitika ndio. Sasa tunategemea sasa aitubu dhambi zake kwa Mungu, alafu tunategemea sasa aiache dhambi, to put away, aondokane na kuendelea kuitenda hiyo dhambi. Alafu hatua ya mwisho ambayo ni ya ushindi ni kumgeukia, to turn to God, kumgeukia Mungu. Toba ni kumgeukia Mungu. Bwana asifiwe. Mtu akifika hii level anao ushindi sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima na hii ni process ambayo kila mmoja wetu tunapaswa kupitia endapo una toba yoyote, una dhambi yoyote ambayo imekusumbua, repentance lazima uzunguke ufike hapo kwa ajili ya kuishinda na kuimalizia kwa kumgeukia Mungu. I'm turning away from my sin, I'm turning to God. Napata ushindi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo Ukifanya namna hiyo, matokeo yanayotokea hapo tunapata nini? What are the results? What are the results? Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7.
Nayo inasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Matokeo ya toba iliyokamilika ni kupata msamaha kabisa. Full forgiveness follows. Kusamehewa kunakuja juu yako. Full forgiveness. Na msamaha huu unaleta amani ndani ya moyo. You are accepted back to the family of God, to the heart of God. Unarejesha mahusiano yako, ushirika kwa Mungu katika Roho Mtakatifu. Hebu ongezea huo ongezea Matendo 3:19 pia. Matendo 3:19.
Nayo inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa, kuwapo. Kwa hiyo kuna burudiko fulani. A true total repentance tunaleta kusamehewa na burudisho, the joy. Kuna furaha fulani inakuja ndani ambayo unaihisi kabisa kwamba nina amani na Mungu wangu. Mungu wangu amenikumbatia. Mungu wangu amenisamehe. Mungu wangu amenikubali. You feel his presence. Unauhisi uwepo wake ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Hallelujah. Okay. Sasa tuna last tuna kwenye conclusion, karibu na kuhitimisha, wito wa toba. Kwa hiyo tuna katika kwamba watu wote wanatakiwa watubu, kwa sababu watu wote wametenda dhambi. Wawe kwenye jiji la New York, wawe kwenye pori la Amazon, wawe kwenye kijiji cha wapi kule kule ndani ndani sana, whatever, everybody, kila mmoja anatakiwa afanye nini? Atubu. Haijalishi uko wapi, uwe tajiri sana, uwe msomi sana, uwe maskini sana, toba inatuhusu wote. Hakuna limitation kwamba toba anayoitaka Mungu ni ya watu fulani, ni wote. The richest, the poorest, the one who is in the jungle, the one who is in the biggest city, wherever you are, in a communist country, in the Arabic world, yani wote, toba kwa Yesu Kristo inatuhusu. Hebu Zaburi 9 mstari wa 17. Zaburi 9:17.
Zaburi 9 mstari wa 17. Wadhalimu wataenda kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Wadhalimu wataenda kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. That's a consequence of not repenting. Huh? Wanaomsahau Mungu. Kutokutubu ni kumsahau Mungu. Kwa hiyo ulimwengu wote unahitaji kutubu. Watawala, wanasayansi, viongozi wa dini, wachumi, watawala wa mambo ya jamii, wanasema kwamba dunia haina maisha tulivu hapa Haina maisha tulivu. Siku zote zilizo mbele zimejaa mauaji, zimejaa vita, zimejaa kila aina ya ghasia. Na kama ambavyo tunaona hata sasa kwamba kuna wimbi la matakataka mengi kama homosexual nini, unyanyasaji na kadhalika. Yote haya yanaelezea kwamba the whole world is in trouble. Tunatakiwa tutubu. Kwa hiyo maisha ya toba ndiyo atakayofungua neema ya msamaha wa Mungu, neema ya ulinzi wa Mungu, neema ya toba, kama ambavyo andiko letu hili la mwisho linasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya haya ambayo tumejifunza kwa habari ya toba, na kwamba tumeona matokeo, tumeona jinsi ambavyo toba ni ya muhimu, na toba ya msingi ni pale mtu anapofika anasikitika juu ya dhambi zake, anaamua kumgeukia Mungu na anaamua kuziacha dhambi zake, anaamua kuweka maisha yake na kumgeukia Mungu, na pia anaitikia wito wa toba. Bwana, naomba ubariki kila mmoja atakayetubu kiukamilifu kwa kuiangalia kazi ya msalaba na kwa Yesu Kristo, yeye aliye Mwokozi pekee, kwa mauti yake pale msalabani, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Toba ya kila mwanadamu kwa kuiangalia kazi ya msalaba kwa Kristo atasamehewa. Bwana Yesu, msamehe baba huyu, msamehe mama huyu, msamehe binti huyu, msamehe kijana huyu anapotubu dhambi zake kwako Yesu Kristo. Ukamletee bubujiko la msamaha, bubujiko la amani na wewe, na bubujiko hili likaachilie baraka ya bubujiko ya baraka ya Roho Mtakatifu katika roho yake. Bwana, wabariki watu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.